Onyo la Russia kwa Israeli, wawaambia msithubutu kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran. Russia imeonya vikali utawala wa Israeli na kuutaka usijaribu hata kufikiria kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran. Shirika la habari la TASS limemnukuu naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Ryabkov akisema Moscow inaionya Israeli isijaribu kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran. Tumeonya mara kwa mara na tunaendelea kuonya. Tunaionya Israeli dhidi ya hata kutafakari uwezekano wa kupiga vituo vya nyuklia vya Iran na miundombinu ya nyuklia, Ryabkov amenukuliwa akisema hayo. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia amesisitiza kuwa kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran kutazusha janga kubwa, mbali na ukweli kwamba hatua hiyo itakuwa imekiuka sheria na kanuni zote zilizopo katika eneo za kudhamini usalama wa nyuklia. Baada ya Iran kufanya operesheni ya kulipiza kisasi dhidi ya Israeli iliyopewa jina la Ahadi ya Kweli ya Pili mnamo Oktoba mosi, utawala wa Kizayuni umekuwa ukibwabwaja na kutishia kuwa utashambulia vituo vya nyuklia vya Iran. Hata hivyo, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran linasisitiza kuwa operesheni ya Ahadi ya Kweli ya Pili lilikuwa onyo tu, na kama Israeli itakosea na kuthubutu kufanya uvamizi itakabiliwa na jibu kali zaidi. Vilevile Israeli imesema imefanya mashambulizi kwenye ukanda wa Gaza Ijumaa, siku moja baada ya kutangaza kumuua kiongozi wa kundi la Hamas Yahya Sinwar. Kwa mujibu wa idara ya ulinzi ya Gaza, waokoaji wameipata miili mitatu ya watoto kutoka kwenye vifusi vya nyumba yao kaskazini mwa ukanda huo baada ya nyumba hiyo kushambuliwa alfajiri. Jeshi la Israeli limedai kuwa linaendeleza operesheni zake kwenye kambi ya wakimbizi ya Jabalia ambako iliwaua watu 14 kwa mujibu wa hospitali mbili za eneo hilo siku ya Alhamis. Hayo yakijiri, tathmini iliyofanywa na Umoja wa Mataifa inasema kiasi ya wakazi 345,000 wa ukanda wa Gaza wanakabiliwa na janga kubwa la njaa kwenye majira haya ya baridi. Kutokana na idadi kubwa ya raia waliouawa kwenye mashambulizi yake, Israeli inakabiliwa na ukosoaji mkubwa kwa jinsi inavyoviendesha vita hivi, ukiwemo ukosoaji wa mshirika na mfadhili wake mkuu Marekani. Vilevile tutazame ripoti iliyotolewa na vyombo vya habari juu ya kushindwa mara mbili Israeli katika vita vya Lebanon. Juhudi za jeshi la utawala Kizayuni za kujaribu kuingia katika ardhi ya Lebanon zimeshindwa na kusababishia hasara na maafa makubwa, na kwa upande mwingine mashambulizi yake katika makazi ya raia na vituo vya vikosi vya UNIFIL nchini Lebanon yameongeza wigo wa jinai zake na hivyo kuibua itilafu na migawanyiko kati ya uungaji mkono wake wa Magharibi. Saa chache tu baada ya Najib Mikati, waziri mkuu wa serikali ya mpito Lebanon, kusema kwamba alikuwa amepata dhamana kutoka kwa Marekani kwamba utawala ghasibu wa Israeli utapunguza mashambulio yake katika vitongoji vya kusini mwa Beirut, mji mkuu wa nchi hiyo, jeshi la utawala huo lilishambulia vikali kwa mabomu makazi ya raia katika vitongoji hivyo. Isitoshe, lilishambulia pia kwa mabomu kijiji cha Mujakbib kilichoko kusini mwa Lebanon. Katika kijiji hicho cha kihistoria lipo hekalu kongwe la Benjamin, mtoto wa Nabii Yakub, lenye umri wa miaka 2100, na hili linathibitisha wazi kuwa utawala huu hauthamini hata kidogo matukufu ya Mayahudi. Wakati huo huo, kikosi cha kulinda amani cha Umoja Mataifa chenye makao yake kusini mwa Lebanon kimetangaza kuwa kifaru cha Merkava cha utawala Kizayuni kilifyatua risasi kwenye mnara wa uchunguzi wa usalama wa kikosi hicho. Wakati huo huo, Wizara ya Afya Lebanon imetangaza kuwa jumla mashahidi nchini Lebanon kutokana na mashambulizi ya utawala Kizayuni tangu Oktoba 2023 imefikia 2367 na idadi waliojeruhiwa imefikia 11,088. Msemaji UNICEF kwenye eneo la Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini ameeleza kuwa watoto milioni 1.2 na wavulana na wasichana wadogo nchini Lebanon wanahitaji kupata elimu bora mara moja, na kutangaza kuwa mwanzo wa mwaka wa shule katika shule za umma nchini Lebanon umeahirishwa na kwamba kwa sasa takriban 60% ya shule zinatumika kwa makazi ya wakimbizi. Hivi sasa Lebanon milioni 1.5 wameacha makazi yao na kukimbilia usalama wao katika nchi jirani na za karibu kama Syria na Iraq. Ingawa moja malengo ya utawala Kizayuni katika kumuua kigaidi Saidi Hassan Nasrallah, katibu mkuu wa Hezbollah, ilikuwa ni kuanzisha mapigano ya wenyewe kwa wenyewe nchini Lebanon, lakini Wakristo wa Masuni wa nchi hiyo wamewaunga mkono na kuwapa makazi ya muda wakimbizi wa Kishia na hivyo kuzima fitina za utawala Kizayuni kuhusu swala hilo. Wakati huo huo, Hezbollah Lebanon inaendeleza mapambano makali na jeshi la utawala Kizayuni ambalo linajaribu kupenya na kuingia katika ardhi ya Lebanon kwa mashambulio yake ya makombora na ndege zisizo na rubani dhidi ya miji na vitongoji vya walowezi wa Kizayuni vilivyoko kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Kulikuwa na zaidi ya kambi za kijeshi 50 za jeshi la utawala Kizayuni ndani ya kilomita 100 kutoka mpaka wa Lebanon, ambapo Hezbollah imelenga na kuharibu kambi zote hizo kupitia operation F3. Vituo hivyo vimeharibiwa kiasi kwamba jeshi la Israeli haliwezi tena kupeleka askari wake huko. Hatua hivi karibuni ya Hezbollah ya kuipiga brigade ya Golan ya utawala Kizayuni na pia kulenga mji wa Haifa inaonyesha kuwa Hezbollah ina nguvu kubwa ya kuzuia hujuma ya Wazayuni, japokuwa utawala huo umetekeleza operation ya kigaidi na kuweza kuwaua kigaidi shaksia na viongozi muhimu wa Hezbollah, lakini haujaweza kusajili mafanikio yoyote katika medani ya vita, ambapo hata umeshindwa kupenya na kuingia katika maeneo yaliyodhibitiwa ya Hezbollah. Kwa hakika kimbinu Israeli imepata mafanikio makubwa, lakini strategia ya Hezbollah ya kuwatimua Wazayuni na kuifanya miji yote isiweze kukalika kaskazini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu imeifanya Hezbollah ifanikiwe zaidi, jambo ambalo limelikasirisha jeshi la Kizayuni na hivyo kulifanya lizidishe mashambulio yake ya kigaidi na kijinai dhidi ya makazi raia, watu na miundombinu ya Lebanon. Ushindi huu wa kimkakati unatokana na muundo madhubuti, silaha bora na za kisasa na uelewa wa kina kuhusu muundo wa utawala wa Israeli na sekta zake za kijamii, kisiasa na kijeshi. Kwa maneno mengine ni kwamba Hezbollah haifungamani na mtu binafsi, na mtu mmoja anapoondoka kwa sababu moja au nyingine, nafasi yake huzibwa na mwanachama mwingine ambaye ana uwezo na nguvu zaidi. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.